Rais wa Irani Ibrahim Raisi pamoja na waziri mkuu wa Pakistani Sharif wamekubaliana kuimarisha ushirikiano wao wa kiuchumi na kiusalama. Hayo yamejiri baada ya rais kufanya ziara ya siku 3 mjini Islamabad. Wanasema mkutano wa viongozi hao wawili ni sehemu ya juhudi za kufufua mahusiano yao yaliyoingia doa mapema mwezi Januari wakati wanajeshi wa nchi zao waliposhambuliana kuwalenga wanamgambo waliodaiwa kushambulia kila upande. Wanasema mkutano huo pia unafanyika wakati nchi hizo mbili za Kiislamu zikiwa na lengo la kuimarisha uhusiano yao baada ya mashambulizi ya kijeshi ya kulipizana kisasi kati ya Israeli pamoja na Iran. Ofisi ya Ibrahim Raisi imesema pande zote mbili zimeridhia kuongeza biashara ya nchi hizo mbili kwa miaka 5 ijayo. Kutokana na hilo basi, mikataba 8 ya biashara ilitiwa saini kati ya nchi hizo. Walijadili pia kuhusu mpango wa nishati ya gesi uliokwama mwaka 2014 kufuatia Marekani kuupinga na kusema unakiuka vikwazo Irani ilivyowekewa kufuatia mpango wake wa nyuklia. Mpango huo ulikuwa usafirishe gesi ya Irani kwa maeneo kadhaa nchini Pakistan. Viongozi hao wawili pia wamekubaliana kushirikiana katika kutatua changamoto za pamoja ikiwamo kitisho cha ugaidi. Rais pia alikutana na waziri wa mambo ya nje za nchi za Pakistan pamoja na Iraq na kujadili kwa kina kuhusu maendeleo ya kikanda na kidunia na kuthibitisha kushirikiana kutatua changamoto za kikanda. Huku hayo yakiarifiwa, hali imezidi kuwa ya wasiwasi katika kanda ya Mashariki ya Kati baada ya Irani kuishambulia Israeli wiki moja iliyopita na Israeli nayo kuishambulia Irani siku ya Ijumaa. Awali Pakistani iliomba nchi hizo mbili zinazohasimiana kuvumiliana na kuminya mizozo kutanuka na kuingia katika mataifa mengine ya kanda hiyo. Katika mazungumzo ya rais pamoja na mkuu wa nchi hiyo, mzozo wa Mashariki ya Kati uligusiwa, ambapo waziri mkuu huyo wa Pakistani alisifia Irani kwa kuchukua msimamo juu ya hali mbaya ya kibinadamu Gaza na kutaka kukomeshwa mara moja kwa mateso ya watu wa Palestina. Amewatolea wito pia mataifa ya Kiislamu kuungana na kupaza sauti zao kutaka mzozo kati ya Israeli pamoja na Hamasi kusitishwa haraka. Rais aliandamana na ujumbe uliomjumuisha waziri wake wa mambo ya kigeni pamoja na mawaziri wengine. Atautembelea pia mji wa mashariki wa Lahore pamoja na mji wa bandari wa Karachi uliopo upande wa kusini mwa Pakistan.